Tukisalia na masuala hayo, huku baadhi ya wabunge wakitaka kupewa maelezo kamili kuhusu kandarasi iliyotolewa kwa shirika la Safaricom ya kutoa vifaa vya usalama kama vile vya mawasiliano na kamera za CCTV, waziri wa usalama Joseph Ole Lenku hii leo ametetea jinsi kandarasi hiyo ilivyotolewa, akisema itasaidia pakubwa kuimarisha usalama wa taifa. Lakini kama anavyoarifu Mohamed Mahmoud, wadadisi wa usalama wanailaumu serikali kwa kutoa kandarasi hiyo bila kuzingatia athari za kuipa fursa kampuni ya kibinafsi kusimamia usalama wa taifa.
Usalama wa taifa ni jukumu la serikali kama ilivyo katika katiba, lakini kufuatia kandarasi iliyotolewa kwa shirika la Safaricom kuandaa, kutoa kamera za CCTV, vifaa vya mawasiliano na kusimamia shughuli yote ya usalama wa taifa kupitia teknolojia hii mpya umezua hisia mseto.
This system is built by private companies, and what we'll be doing is running the network. Then at the command and control center, it's going to be the police service, and whatever else gets bolted into it will be the government of Kenya. We will be running this thing like we run a network. We don't listen to what you have to say.
Huenda serikali ikapoteza kitita cha shilingi bilioni 15 iwapo haitazingatia masala muhimu kama vile sheria muafaka ya kuendeleza operesheni hiyo.
Ni tutengeneze sheria moja kwa moja, hii inapita hii, ingine inasimamia ingine, hii ingine inasimamia hii ingine, ili kila mtu ambaye hufanya kazi katika mashirika ya kuchukua ujasusi na kusimamia usalama wa nchi yetu asikie amelindwa na sheria za Kenya na serikali yetu.
Ni mradi utakaotuma picha za moja kwa moja kutoka sehemu mbalimbali ambako kamera za CCTV zitakuwa zimewekwa barabarani na katika majumba mbalimbali nchini. Kisha picha hizi kutumwa katika chumba maalum kitakachosimamiwa kwa shughuli ya kutazama yote yanayoendelea mijini. Katika chumba hiki amri itatolewa ya kuwakamata au kuzuia kitendo chochote cha uhuni katika muda ufaao ili kupunguza idadi ya uhalifu na vifo vinavyoshuhudiwa nchini mara kwa mara.
Process of procuring the service was above board and will make any information available to those who want to see, because we have nothing to hide as government. Of course, some security considerations have rules that govern the same.
Na kwa sababu hakuna mikataba ya kuweka siri, ni rahisi sana gaidi kuwa na hiyo information, hiyo maneno ambayo inachunguzwa na anaweza waambia wale wengine.
Masala mbalimbali yalijitokeza kama vile iwapo wafanyikazi watakaosimamia shughuli hiyo watakuwa wale wa Safaricom ama idara za usalama, gharama kamili ya kandarasi na uhalali wa kandarasi hiyo. Mradi huu mpya wa kuweka kamera aina za CCTV katika miji mbalimbali ya taifa hili huenda ukasaidia maafisa wa usalama kuwatambua magaidi na wale walio na nia kutekeleza uhalifu. Lakini kandarasi hii mpya huenda ikazua mzozo miongoni mwa viongozi mbalimbali wa siasa. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.